Mimi naitwa Nebora Mlondwa, ninaishi kijiji ya kitongoji ya Gweta. Nimehama kutoka Gweta, nimekuja Finyenze. Shida kipindi ile nimekuwa nipo Gweta, imekuja kuchimbwa rambo. Sasa ile mali yetu anakuwa zile mafiagi, ile mbolea yao anakuja kuharibu maji. Ndio maana kijiji cha Gweta imetuhamisha kuleta kijiji cha Finyenze. Tumekaa kule kutoka Finyenze mpaka kijiji hichi cha Ngwale, wamekuja kugawanyika. Imekuja kijiji cha Ngwale, tumechukuliwa, imekuwa si kitongoji. Sasa kuna mpaka kati ya kijiji cha Ngwale na kitongoji ya Finyenze, ndiyo ambayo kila kero kubwa ambayo tulio nayo hapa si Finyenze na kijiji chetu cha Ngwale. Kuna ile maeneo ambayo imetutengea ile mpaka ambayo kutoka si Gweta kuja Finyenze ambayo wamepiga ramani ya kwenda. Sasa kijiji hii kuja kupatana na hii kijiji chetu cha Ngwale, wanaanza kutulabana kuacha ile ramani ya kwanza, anatoa ramani nyingine. Na ndio maana ugomvi ya miaka naenda tunagombea. Kwa jinsi sisi tunang'ang'ania ile mpaka yetu ya zamani ambayo watu imepitisha, hata wenye sheria ya kitongoji ya zamani wale wasee wa zamani imepitisha. Sasa hivi imebainika wanatoa ingine. Sio tunagombana kwa ajili ya ng'ombe, tunapogombana kwa ajili ya malisho au tunapoingia mashamba, tunakuja tunaelewana, tuna uliokataa kulipa Waswahili wanaenda sheria ya mbali, uliokubali hamna neno. Kitu kero kubwa sasa hivi ni ile mpaka. Kwa ajili ile mpaka yetu wanakuwa wanarudisha nyuma. Ndio maana hiyo sasa hivi sehemu ambayo serikali anashindwa kutatua. Ndio maana nimesema pasipo tatua serikali sisi hatuwezi, tunagombana. Na ndio maana tunasema sisi tunakuwa wakorofi. Tunapo kijiji tu ya Ngwale imetupokea, lakini mara kwa mara tumekuwa kama wakimbizi. Anatumwambia nyewe watu ni waliokuja. Na mimi ndio maana nimesema mimi nimezaa watoto wawili pale Gweta. Nimekuja watoto wangu wote nimezaa pale Langira, ambayo hata hii mzee anaitwa Machupa ananijua mpaka baba. Babangu imefariki, mama imefariki. Lakini baba hao wangi wengi anajua. Mpaka sasa hivi ikisema tuna waja watu ambaye wamekimbia, sisi ni wenyeji na hao ni wenyeji. Shida ambayo naomba serikali yetu au naomba rais yetu, ile pale ambayo tunapogombana kwa kati yetu, njia panda hii njia ambayo ni juu erikani, hapo ni Finyenze na hapo ni kijiji cha Ngwale. Ndio sehemu ambayo imekuwa tatizo kubwa ya kila siku. Kwa kuwa tupo kwa ajili ya rais na tupo kwa ajili waliotuma wajumbe wa ndume yake aje tuangalie. Ninashukuru, namwambia tu asante, ila atusaidie, atuangalie.
Mimi naitwa Elias Machupa Ruhombo. Umri wangu ni miaka 75, mzaliwa wa Ngwale, mkulia Ngwale mpaka hivi napata uzee wangu. Katika sisi hapa Ngwale, mambo yote mashamba tunalima Langila. Tuseme hizi toka mwaka 60 tuko kule tunalima. Kupita hiyo 60 tunalima kule nini Finyenze. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo wafugaji na wakulima. Kuna miaka iliyopita wakakata mpaka kwenye mashamba yetu sisi. Sasa tukasema kwa nini mnakata mashamba kwenye sehemu yetu? Wakasema hivyo tunakata tu, lakini huku wanaingia huku wanaingia. Tukasema haiwezekani. Sasa baadaye kukaa watu wanapigwa. Mtu akilima kule shamba shamba kule unakolima sio mashamba yetu, wanaingia kule mifugo, wakija wenyewe wanapigwa watu. Na mifugo ile inakula ile mshamba inakula kabisa fiu, hakuna kinachobaki. Kila tukishtaki, tukienda kwenye baraza la kata, wanasema lishughulikieni. Polisi kata wanakuja, lakini kwa kuwa hailishughulikiwi na hata kule kulipwa, kama kuna kesi inazungumza hawatulipi. Wanasema nyie mmeingia kwenye sehemu yetu, tutamlipeni nyinyi vipi? Kwa kweli hiyo ndio changamoto yetu. Kwa mpango, mimi nashukuru kufika mpango, nafikiri matatizo yatakuwa yanaisha, kwa sababu kama jinsi mlivyoongea, kila sehemu, hata ikiwa sehemu ya kule, ingawa mipaka hamkuweka, lakini sehemu ya kule Wewe ukiwa na sehemu yako lazima utakata hati miliki, hata kusumbua. Na kweli sisi nasema kwenye jamii hapa ya Ngwale wote tunalima kule Langira, ndio kunako pata chakula hapa ni makazi, lakini Langira. Lakini katika matumizi haya yaliyokuja ya ardhi, mimi nashukuru kwa sababu itakuwa itatatua. Kama kuna linatokea lingine kama alivyozungumza serikali ya kijiji ipo, kwa sababu zamani tulikuwa tunaoneana kwa sababu ilikuwa mpango ilikuwa haupo, na hata kijiji kilikuwa hakina nini, hakina kijiji kilikuwa hakina kibali cha nini ya mipaka. Lakini sasa tumepata hivyo, sisi tunashukuru. Kushukuru kwetu ni hivyo, kwa kuwa sehemu ile ya wafugaji ni sehemu yetu sisi. Kwa hiyo sasa swala hili lisirudie tena, wafugaji na wakulima litokee tena. Kwa sehemu yangu kule mimi naweza nikaikatia hati miliki na naweza nikakaa, isipokuwa mfugaji asije kusema wewe umekuja huku kwenye eneo letu. Pale alipo hawa wanakuja wametukuta sisi. Hili nafikiri ndio changamoto langu.
Kwa majina naitwa Butamo Nuru Ndalawa, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana serikali kwa fedha walizotenga kwa sababu ya upimaji wa matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu vya halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Halmashauri ya wilaya ya Kibaha ina jumla ya vijiji 26 na kati ya hivyo vijiji 26 ni vichache sana vilikuwa na matumizi bora, mpango mzuri wa matumizi bora ya ardhi. Na serikali kwa kuona kwamba kuna miradi ya mikakati ambayo inapita katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha, na hiyo miradi ya mikakati ni SGR, lakini pia bwawa la Mwalimu Nyerere, imeona ni muhimu sana kuweza kupanga matumizi bora katika vijiji vyetu 12. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa kupitia Tume ya Taifa ya Matumizi Bora Ardhi wamefika katika halmashauri yetu na zoezi limeenda vizuri mpaka sasa hivi wameshamaliza vijiji 4 na wanaendelea na zoezi la kupanga matumizi bora katika hivyo vijiji vilivyobaki. Na labda tu niseme katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha kumekuwa na migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, na hii imetokana na vijiji vingi kutokuwa na matumizi bora ya ardhi. Kwa sasa hivi hili zoezi ambalo linaendelea, kwanza kabisa itapunguza kwa asilimia kubwa migogoro iliyokuwepo kati ya wafugaji na wakulima, kwa sababu kila kijiji sasa itakuwa inaelewa kwamba hili eneo labda limetengwa rasmi kwa sababu ya wafugaji na hili eneo ni kwa sababu la kilimo. Lakini pia haya maeneo kwa sababu kuna miradi mikakati inapita, inamaanisha wananchi wataelewa kwamba kuna baadhi ya matumizi hayatakiwi katika maeneo ambapo kuna hiyo miradi ya mikakati inapita na kuna matumizi gani ambayo yanaruhusiwa.
Kwa majina naitwa James Mark Mwanakatwe, ni afisa ardhi lakini pia ni afisa bunge kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ni moja ya taasisi ambazo zinasimamiwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Tumekuja kutembelea katika utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi katika miradi ya kimkakati. Leo hii tumetembelea katika utekelezaji wa mipango shirikishi jumuishi pamoja na kuona utekelezaji umefikia katika kiwango gani. Kwa hakika kazi wanayoendelea nayo ni nzuri sana katika huu mradi wa SGR. Ni mradi ambao utaleta manufaa makubwa sana, kwa sababu mpango huu shirikishi na jumuishi wa matumizi ya ardhi ni mpango ambao unashirikisha sekta zote, lakini pia unasaidia wananchi kuweza kujua ardhi yao, kila kipande cha ardhi kina matumizi gani na wanatakiwa watunze namna gani. Lakini kwa sababu hawa wanapitiwa na MKUZA, wanapitiwa na huu mradi wa kimkakati wa SGR, watakuwa ni mabalozi wazuri katika kuwa walinzi wa miradi hii ambayo ni miradi ya kinifu na muhimu sana kwa taifa letu. Hivyo miradi hii inakuja kwa lengo moja kubwa, kwanza kuwajengea uwezo, kuwajengea uelewa kwamba ni namna gani watumie na kupanga ardhi yao, lakini pia ni kwa namna gani watatunza ardhi yao, Lakini pia ni namna gani watakuwa ni mabalozi wazuri katika kulinda hii miradi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka fedha nyingi. Hivyo tunaamini kabisa kwamba mpaka sasa hivi mradi huu ambao umefadhiliwa na hazina, tunasema fedha zinatoka katika serikali kuu, ni fedha ambazo zitaenda kuleta manufaa makubwa sana katika wakazi hawa wa vijiji hivi 8 ambavyo vyote vitapitiwa na mradi huu ambao unatekelezwa na Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi. Tunasema kwanza ni mpango shirikishi kwa sababu gani? Ni mpango shirikishi kwa sababu wanashirikishwa wananchi. Wananchi wanashiriki katika kuhakikisha kwamba ardhi yao na matumizi yote ambayo yanayofanyika katika ardhi hii ni wao wameamua. Sisi kama tume wanaongeza utaalamu kidogo tu na kazi ambayo wameifanya kwa ufanisi mkubwa sana.